Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi alladhi qala wa huwa asdaqul qailin. Ara'aita alladhi yanha 'abdan idha salla. Wassalatu wassalamu ala rasulil karim alladhi bu'itha bil haqqi bashiran wa nadhiran wa da'iyan ila Allahi bi'idhnihi wa sirajan munira. Salawatullahi wa salamuhu alayhi sarmada ila yaumiddin, amma ba'd. Jana alhamdulillah, kwa tawfiki yake Mwenyezi Mungu tumesoma kalla innal insana la yatgha arraahu istaghna inna ila rabbika ruj'a, tukasoma kwa kiasi fulani hapa. Na jana ilikuwa tuonyesha jeuri na mabadiliko ya mwanadamu anayoyapata pale anapojihisi kwamba ametosheka. Ndio hiyo kalla, kwa haki, innal insana la yatgha, hakika mwanadamu ni mwenye kuchupa mipaka. Arraahu staghna, kwa vile kujiona yeye ametajirika au ametosheka. Hii ni tabia ya mwanadamu ambaye hana mwongozo. Lakini inna ila rabbika arruja, tukapatazama kwamba hakika kwa Mola wako peke yako ndio marejeo yaliyokuwa ya sawasawa. Hata uwe na kibri gani mwanadamu, hata uwe asrafta ala alkibri, kwamba umechupa mipaka, yani umepitukia katika kibri, lakini mwisho ni arruja, marejeo kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Iwe hilo walipenda au hupendi, wataka au hutaki, lazima wote tutarejea. Thumma turadduna ila alimi lghaibi washahada fayunabbiukum bima kuntum ta'malun, kisha mtarejeshwa kwa mjuzi wa mambo ya siri na mambo yaliyokuwa wazi, alafu mtaambiwa yote mliokuwa mkiyafanya. Ndio inna ila rabbika rujaa. Sasa leo tutatazama araaita alladhi yanha abadan idha salla. Hapa anaambiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, khitabu ni ya Mtume, lakini khitabu hii kwa maana msemo huu unaenea kwa sababu al-ibratu fi umumi lafdhi la bi khususi sababi, au al-ibratu bi umumi lafdhi la bi khususi sabab, kwamba mazingatio katika aya za Mwenyezi Mungu hizi ni kuenea yale mafunzo na ile hukumu kwa kila Muislamu, si kwa kuhusika sababu. Sasa Mtume hapa anaambiwa araaita alladhi yanha, wamwonaje yule ambaye anamkataza abadan idha salla, mja wa Mwenyezi Mungu pindi anaposwali. Hii itakuwa ni arruyatu albasariya kwa watu wakati wa Mtume Muhammad, yani ile kuona kwa macho, kwa sababu wale wamemuona huyo aliyekuwa akimkataza Mtume sallallahu alaihi wasallam kuswali. Abdan hapa ni Mtume, na imekuja kwa nakara kwa ajili ya tafkhimu na taadhim sha'nu Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo hii itakuwa ina maana mbili, kwamba kuna ru'yatul basariya, kule kuona kwa jicho, lakini kuna ru'yatul qalbiyya, kwa maana kwamba kule wamuonaje, wamtafakarije, kwa maana la ilmu, wamtafakari vipi, waona ni mtu wa namna gani? Alladhi yanha abadan idha salla, yule ambaye anayemzuilia mja Mwenyezi Mungu kuswali. Abdan hapo ni Mtume Muhammad, naye Mtume alikuwa akipenda sana kuitwa Abdullah.
Akipenda kuitwa mja wa Mwenyezi Mungu, mtumwa wa Mwenyezi Mungu. Hata pale alipopandishwa mbinguni Mtume sallallahu alaihi wasallam katika swala la Isra na Mi'raj, aliulizwa jambo kubwa lipi wewe ambalo umelihisi umeliona? Akasema nisbatuhu ilayya bil ubudiyya, ni kunasibisha kwake Mwenyezi Mungu kunasibisha mimi na huu utumwa, kwamba abdun, kwamba araaita alladhi yanha, unaje? Kwa hiyo hiyo hamza ni hamza istifahamu, ni istifahamu ya at-ta'jib, istifahamu ya taajubi lisha'ani man yanha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ani salah, ni istifahamu ya kumstajabu, kumshangaa mtu ambaye anathubutu kumzuia Mtume Muhammad kuswali. Na huyu bwana ni Abu Jahal. Sasa itakuwa ni vizuri sana kumsoma kidogo Abu Jahal. Abu Jahal ile sio jina lake, yule anaitwa Amru ibn Hisham. Abu Jahali, Waislamu wengi wanaofuatilia mawaidha hawezi kuacha kukuwa umeshamsikia mtu anaitwa Abu Jahali. Ni mmoja katika watu waliomsumbua sana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa tumfahamu, tukisoma hii aya wakati umeshamfahamu utaielewa vizuri hii aya. Ni Amr bin Hisham bin al-Mughira, ni al-Makhzumi Qurashi Kinani. Kwa utaona hapo hii nasabu tulipoitaja kwamba kumbe huyu ni Mquraishi kama Mtume mwenyewe alivyokuwa Mquraishi. Maana Mtume kabila lake ni Mquraishi, lakini huyu pia anakutana na Mtume. Unapotaja kwamba ni Bani Makhzum, anakutana na Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa babu watano wa Mtume Muhammad. Unajua babu watatu, babu wa pili, babu wa kwanza wa Mtume ni Abdul Muttalib, babu wa pili ni Hashim, babu wa tatu ni Abdul Manafi, babu wa nne ni Kilabi, babu wa nne ni Kusayi, babu wa tano ni Kilab, babu wa sita ni Murra. Sasa Abu Jahal anakutana na Mtume kwa babu wa sita, lakini wameachana kwa sababu huyu babu wa sita wa Mtume Muhammad Murra alizaa watoto watatu. Mtoto wa kwanza ndio huyo Kilab ambaye anapatikana Mtume Muhammad katika uzao huo, anapatikana Sayyidina Uthman bin Affan katika uzao huo, anapatikana Sayyidina Ali bin Abi Talib kwa uzao huo, anapatikana Habiba mke wa Mtume Muhammad katika uzao huo, pia huyo Abu Sufyan anapatikana katika huo uzao wa Kilab. Huyu Kilabu ni mtoto wa kwanza wa Murra, babu wa sita wa Mtume. Lakini huyu Murra pia alimzaa mtoto anaitwa Taima. Huyu Taimu huyo ndio ambao anapatikana hawa wakina Sayyidina Abubakar. Utaona Sayyidina Abubakar anakutana na Mtume kwa babu wa sita. Lakini akazaa mtoto mwingine anaitwa Yaqdha. Yaqdha akamzaa Makhzum. Hawa kina Bani Makhzum hawa ndio wamekuja kupatikana hawa kina Abu Jahal. Imeeleweka hapo kidogo. Niliona nitoe tofauti kumuita Quraishi na anakutana wapi na Mtume, utaona kama wako mbali mbali kidogo, maana ni Bani Kilab, huyu ni Bani Yaqdha. Lakini Kilabu na Yaqdha na huyu Taimu ni baba mmoja mama mmoja. Ni babu yake, babu wangapi sio kwa Abu Jahal. Abu Jahal alizaliwa mwaka 572. Alimzidi Mtume kiumri kwa miaka hii miwili, na alikufa mwaka 624, sawa na miaka 9 kabla hajafa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa nini aitwa Abu Jahal tusimuite Amr bin Hisham? Ndivyo Mtume alivyomuita. Mtume alimuita Abu Jahali, pamoja na kwamba Makuraishi walikuwa wakimuita Abul Hikam, kwamba baba wa hikma nyingi sana. Mtume alimuita Abu Jahali baba wa ujinga.
Na asili ya kumuita ni pale alipomuua Sumaya binti Khayyat. Kuna mwanamke bibi kizee sana alikuwa anaitwa Sumaya binti Khayyat. Alimkubali Mtume sallallahu alaihi wasallam wakati ni kikongwe. Basi Abu Jahali yule alimfuata akamchoma mkuki, tena bahati mbaya alimchoma sehemu za siri mpaka akamuua. Pale ndipo Mtume alipomuita kwa jina la Abu Jahali. Umeeleweka hapo sasa vizuri asili ya hilo jina. Kwa hiyo hii sura, hii aya araaita alladhi yanha inaanzia kule juu, kalla, kwa haki, innal insana la yatgha, hakika mwanadamu ni mwenye kupetuka mipaka sana. Hapa mfano uliotolewa ni Abu Jahal kuhusishwa na aya hii. Arraahu staghna, kwa vile kujiona yeye ametajirika, na Abu Jahal alikuwa tajiri sana. Shasema jana alikuwa tajiri sana, lakini leo tunasoma araaita alladhi yanha abadan idha salla. Je, unamwonaje yule ambaye anamkataza mja wa Mungu kuswali? Maanake kuswali ni jambo kubwa sana. Kwa hiyo hapo utaona ukiunganisha na pale juu pia namuhusu Abu Jahal, kalla innal insana la yatgha, huyo ambaye ni aliyepotoka, aliyevuka mipaka kabisa ni Abu Jahal. Kwa vile kujihisi alikuwa tajiri kama hivyo, lakini kuwa na watu wengi pia alijihisi ni tajiri, alikuwa maarufu, ana amani, ana nguvu, akisema watu wanamsikiliza, ana madaraka yote alimzungurukia hapo, akajiona ametosheka Abu Jahal, mpaka akafikia mahala akafanya kupetuka mipaka kuliko kwa kukubwa, tughyanun akbar, nayo ni annahyu rasul, ni nahyu rasulillahi sallallahu alaihi wasallam anis sala, kumkataza Mtume Muhammad kuswali. Ndio hiyo araaita alladhi yanha. Je, unamuonaje yule ambaye yanha, anamkataza abadan mja Mwenyezi Mungu, idha salla, pindi anaposwali. Na hii ilitokeaje? Tumenukuu hapa hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, hadithi sahihi, ni sahihi na inapatikana katika Sahihi Muslim. Imepokelewa na Abu Huraira, ndio anahadithia. Abu Huraira ni Abdullah ibn Sakhar katika masahaba wa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Someni sana kitabu Al-Isaba fi Tamyizi Sahaba. Huyu Abu Huraira ni Abdullah ibn Sakhar, japokuwa as-Sakhar hili Abdurrahman ibn Sakhar, japokuwa ya Sakhar hili jina la baba yake kuna ikhtilafu 40 kwamba ni Sakhari au ni nani, eh? Lakini Abdullah ibn Sakhar ndio iliyoenea. Abdurrahman bin Sakhar amepokea hadithi 5000 za Mtume Muhammad 734. Kwa utaona ni mtu ambaye kapokea hadithi nyingi sana. Yaani kupokea hadithi ya Mtume sio jambo dogo, uthibitisho kweli kweli, eh? Yeye katika moja mazungumzo aliyopokea anayohadithia Abu Huraira anasema qala Abu Jahli, alisema Abu Jahali. Na huyu ana haki ya kusema kwa sababu anamjua Abu Jahal, wamekutana, wamewahi kukaa katika zama moja. Hal yu'affiru Muhammadun wajhahu baina adhharikum, anauliza watu wake, hivi kweli mwamruhusu Muhammad ana yani agaregaze kichwa chake uso wake mbele yenu? Yani vile kwamba akisujudu anasema anagaragaza kichwa mbele yenu nyinyi, mnamruhusu mtu anafanya hivi? Wakasema ndiyo. Akasema wallati wal uzza la in raaituhu yaf'alu dhalika la ata'anna ala raqabatihi au la u'firanna wajhahu fi turab. Asema namuapa Mwenyezi Mungu, na apa na apa, Ikiwa nitamuona anafanya tena hivyo, anasujudu, la ataanna ala raqabatihi, nitakanyaga juu ya shingo yake, au la ufiranna wajhahu, au nitasokomeza kwa mguu wangu nini kichwa chake, kwamba minye Mtume wakati anaswali. Huyu mtu lazima aletewe ataajub, istifahamu ya taajub, ndivyo sivyo? Istifahamu ya kumstaajabisha kwamba araaita alladhi yanha, wamuonaje yule ambaye anamkataza, abadan idha salla, mja pindi anapofanyaje? Anaposwali. Araaita alladhi yanha, je, unamuonaje yule ambaye anamkataza? Abadan idha salla, mja pindi anaposwali. Kwa lazima kuwe hapa na mshangao, manake ni istifahamu ya taajub, kwamba maulizo ni kuuliza ambako kunakoambatana na mshangao mkubwa, kwamba huyu wewe unamuonaje mtu wa namna hii? Mpaka kusema kwamba nitakigaragaza chini ya ardhi kichwa cha Mtume Muhammad. Qala fa ata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa huwa yusalli, asivyo namna ambavyo hana haya, akamwendea Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam wa huwa yusalli, na hali ya kuwa Mtume anaswali. Zama la yata ala rakabatihi, akidhani kwamba ataweza kukanyaga shingo ya Mtume Muhammad. Lakini Abu Huraira anasema fama faji'uhum minhu illa wa huwa yankisu ala akhibaihi wa yattaqi biyadaihi, asema hakuna jambo lililowashangaza lililowastua kutokana na huyo Abu Jahal ila ni yeye wakati anarudi kinyume nyume, yankisu ala akhibaihi, anarudi kinyume nyume, alafu anakinga kwa mikono yake. Wanamuona anarudi kinyume nyume watu wake, alafu anakinga, anazuia kwa mikono yake. Lakini wakamwambia kwamba ma balaka malaka ya Abul Hikam, jambo gani limekupata ewe Abul Hikam? Akasema inna baini wa bainahu la khandaqan min narin wa haulan wa ajniha, kwamba hakika nilichokiona baina yangu na baina yake Mtume sallallahu alaihi wasallam, niliona handaki kubwa. Unaona khandakan inakara litadhim, kwamba ni handaki kubwa sana la ajabu nililiona, lakini minari ni handaki la moto, limejazwa moto kuanzia chini mpaka juu, lakini wa haulan, na kitisho kikubwa, wa ajniha, naliona mbawa za malaika wa Mwenyezi Mungu, niliona mbawa nyingi. Faqala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, lau dana minni, lau angethubutu kunisogelea, la khatafatuhu almalaikatu udwan udwa, malaika wangemkata vipande vipande, kiungo baada ya kiungo. Lau dana minni la khatafatuhu almalaika udwan udwa, la wangenisogelea wangemkatakata malaika wa Mwenyezi Mungu kiungo baada ya kiungo. Mwenyezi Mungu akashusha hii aya kwamba kalla innal insana, aya 14 zikashuka kwa pamoja. Kalla innal insana la yatgha arraahu istaghna inna ila rabbika ruj'a ara'aita alladhi yanha 'abadan idha salla ara'aita in kana 'ala alhuda au amara bittaqwa ara'aita in kadhaba wa tawalla alam ya'lam bi anna Allaha yara, mpaka mwisho. Hizi aya mpaka mwisho zimeshuka kwa ajili ya huyu jamaa mkorofi mmoja Abu Jahl.
Kwamba anayeweza kuthubutu kumzuia mja Mwenyezi Mungu kuswali, lakini mwisho ikawa kwamba inna ila rabbika ruja, hakika kwa Mola wako ndiyo marejeo ya hakika. Na kweli Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa vitimbi hivi vya Abu Jahal na wenzake, maana hakuwa mmoja, na wenzake, aliwahi kuomba dua hii: Allahumma alayka bi Abi Jahlin bin Hisham wa Utba bin Rabi'a wa Shaybata bin Rabi'a. Alayka bi Abi Jahl bin Hisham wa Utba bin Rabi'a wa Shayba bin Rabi'a wal Walid bin Uqba wa Umayya bin Khalaf wa Uqba bin Abi Mu'ayt na wengine saba. Mtume kwa Mwenyezi Mungu hawa waadhibu hawa, wape jambo, waangamize huyu Abu Jahal, Utba bin Rabia, Shaiba bin Rabia, mwangamize Walid bin Uqba, mwangamize Umayya bin Khalafi, mwangamize Uqba bin Abi Mu'ayt. Hawa ndio walikuwa wakimsumbua sana Mtume Muhammad. Hata huyu Uqba bin Mu'ayt, wakati mmoja Mtume anaswali, wote wanaingia hapa, araaita alladhi yanha abdan idha salla. Sababu Mtume siku moja anaswali akaenda kuchukua nini ile kondo la nyuma, placenta ya ngamia, alafu akaenda akamwekea juu ya mgongo wake. Yote ni araita alladhi yanha abdan idha salla. Lakini ikathibiti kwa hii dua ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, inna ila rabbika rujaa, hakika kwa Mola wako ndio marejeo yaliokuwa sawa sawa katika vita ya Badr. Sasa katika vita ya Badr huyu aliuawa na Muadhi bin Amru bin al-Jamuh ndio aliyemuua huyo, na anaambiwa na alikuwa kijana mdogo, na kijana mwenzake Muawidh bin Afra ndio alomuua huyo Abu Jahal. Lakini anatajwa sana huyu Muadhi bin Amru ibn nani ibn al-Jamuh, mwaka 624 ndio Abu Jahal aliuawa na huyu kijana katika vita ya Badr. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam walipokufa Abu Jahal na hao wote aliowataja walikufa katika vita ya Badr, waliomba dua mbaya na Mtume Muhammad. Walipokufa hawa, Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam kuonyesha inna ila rabbika rujaa, hakika kwa Mola wako ndio marejeo yaliokuwa hakika. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallama alisimama kwenye kaburi lao, maana alizikwa pamoja, akaita kila mmoja kwa jina lake, ya Aba Jahalin, ya Utba bin Rabi'a, ya Shaiba bin Rabi'a, ya Walida bin Uqba, ya kadha wa kadha wa kadha, hal wajadtum ma wa'adakum, hal wajadtum ma wa'ada Allahu haqqan, fa inni wajadtu ma wa'adani rabbi haqqan. Asema, je, mmekutana na yale Mungu alokuahidini kwamba ni kweli, kwamba kuna adhabu za kaburini, kuna munkari na nakir, iyo inna ila rabbika ruja. Pia aliona hii aya Abu Jahal kabla hajafa kwamba na hakika kwa Mola wako ndio marejeo yaliokuwa sawa sawa. Sasa ambia hal wajadtum ma wa'ada rabbukum haqqan, mmekutana mmekuta yale ambayo mmeshaona yale aliyokuahidini Mungu ni kweli. Wote wale ambao aliwaombea dua mbaya, inni wajadtu ma wa'adani rabbi haqqan, mimi nimeshakuta yale ambayo unaahidi Mungu ni kweli. Ahadi ya Mungu ni nini? Inna kafainaka almustahzi'in, tutakutosha wewe Muhammad na hawa wenye kukucheza shere hawa mustahzi'in. Sayyidina Umar bin al-Khattab alikuwa ni mtu ambaye kuna mambo ambayo hayavumilii, yaani akiona jambo kwa nafsi yake si sawa, Hata kama ni mtume anamkabili kwamba ya Rasulullah, kaifa tukallimu ajsadan la arwaha la, mbona azungumza na mili ambayo haina roho? Rasulullah azungumza hapo na mili ambayo haina roho. Akasema innahum asma'u minkum walakin innahum asma'u minkum, hao wanasikia zaidi kuliko nyinyi mliokuwa hai. Walakin la tasma'una ma yaqulun, lakini nyinyi hamsikii yale wanaoyasema, hamtambui yale wanaoyasema. Kwa hiyo Abu Jahal mwisho wake huo ulikuwa ni mwaka 624. Lakini kuna habari hapa za msimamo wa Abu Jahal kwa Mtume Muhammad. Je, ilikuwa kweli msimamo wake ni vile vile inavyoonekana tunavyosoma kwenye vitabu, au alikuwa na msimamo tofauti? Nikutangulizie aya inayosema fa innahum la yukadhibunak walakinna adh-dhalimina biayati llahi yajhadun. Mwenyezi Mungu akiambiwa na Mwenyezi Mungu, hakika hao hawakupingi we Muhammad, hawakukadhibishi we Muhammad, lakini madhalim aya za Mwenyezi Mungu ndio wanaozipinga, lakini hawakukadhibishi wewe. Hawa ambacho hakitaki ni hizi aya za Mungu, hawaitaki Qur'ani na hautaki utume, lakini wewe haukadhibishi, wewe wanakukubali sana. Na ukisoma kitabu, napenda mimi kukisoma, kinaitwa Hidayatul Hayara fi ajwibati al-Yahudi wan Nasara. Hidayatul Hayara, tafuta kitabu hicho, ni cha Ibn al-Qayyim, ni kizuri kizuri sana. Niliwahi kusoma habari ya mpwa wake Abu Jahal, alikuwa akiitwa Al-Miswar bin Makhrama. Ni mpwa wake nani? Abu Jahal, anaitwa Al-Miswar ibn Makhrama. Huyu aliwahi kumuuliza Abu Jahal maswali matatu. Na huyu ukisoma Al-Isaba fi Tamyizi Sahaba utaona kwamba huyu ni katika mitume, ni katika maswahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Huyu mjomba wake nani? Mpwa wake, mtoto wa dada yake Abu Jahal, Al-Miswar ibn Makhrama. Mfuatilie. Alimuuliza Abu Jahal maswali haya: je, mlikuwa mwamtuhumu Muhammad ni muongo kabla ya utume? Na anaambiwa maswali haya alimuuliza Abu Jahal kabla hajasilimu. Swali la kwanza alimuuliza, hivi mlikuwa mnamtuhumu Muhammad muongo kama mnavyosema kwamba kadhabu, muongo, mfitinishaji, mtu mbaya sana huyu, kabla hajapewa huu utume, nyinyi mlikuwa mnamtuhumu hivyo? Abu Jahal akasema, wallahi laqad kana Muhammadun fina wa huwa shabun yud'a al-amina fama jarabna alayhi kadhibun qattu. Wallahi, namuapa Mwenyezi Mungu. Utashangaa. Abu Jahali anasema wallahi, namuapa Mungu. Hawa walikuwa ni washirikina. Mshirikina anaamini kwamba Allah yupo, lakini ubaya wake tu ni pale anapoona kwamba kuna miungu wengine, si lazima Mungu huyu kufanya, kuna vitu vingine vidogo vidogo kama kuleta mvua hii mpaka asumbuliwe bwana mkubwa. Hao ndio washirikina, kwamba wanaona kwamba kuna vitu vingine wanaweza kufanya wengine, kuleta mvua, mtoto anaumwa, kumpeleka pale makaburini, tukasema anasema nao kidogo akakaza. Hao ndio washirikina, hawafai kabisa. Umefahamu? Kwamba useme bwana mwanangu anaumwa, tangu jana hajalala, tumbo la vimba tu na nini. Shetani anaweza kuingiza katika mtego, kwa hiyo yule mtoto akapona, tumbo lile likanywea pale pale kaburini, lakini ili azidi kukupotosha. Ule ni ushirikina. Kwa hiyo Wanaamini kwamba Allah Mwenyezi Mungu yupo, lakini hawa Mungu Lata na Mungu Uzza na Mungu nani nao wana umuhimu wao. Hili ndio ambalo Mtume alikuwa akipambana nao hawa shirikina. Sio pamoja, eh? Kwa hiyo akisema Abu Jahali wallahi, wala sio jambo la ajabu. Tunaona katika vita ya Badr, Abu Sufiani aliwahi kuomba dua washinde vita, na katika maneno yake kwamba Mwenyezi Mungu, ikiwa sisi huyu mtoto anakuja kutuvurugia dini huyu Muhammad, ikiwa kama kweli yuko sawa, hayuko sawa, muonyeshe kwamba wewe Mungu yupo. Abu Sufyan anamwombea dua mbaya nani? Mtume Muhammad. Na Mtume naye yuko anaomba dua, Allahumma ihzam al-ahzab, kadha kadha, mpaka mwisho wa dua, Kwa hiyo na wao walikuwa na ushirikina wao wameng'ang'ania, kwa sababu ule ushirikina ni wazo linalotokana na nafsi, sio? Kwa hiyo ung'ang'anizi wake ni wa ajabu. Akasema laqad kana Muhammadun fina, anamjibu mpwa wake Al-Miswar bin Makhrama, na hapa hakika Muhammad alikuwa kwetu sisi, aliyekuwa ni kijana, alikuwa anaitwa Amin, mwaminifu. Walikuwa wakimuita Al-Amin, mwaminifu. Na hakuna kijana, kuna mtu Muhammad, Mtume Muhammad alikuwa akitumika kama benki zinavyotumika, pamoja na kwamba benki zitakuwa kidogo na mambo mambo, Mtume alikuwa hana hayo, lakini ilikuwa ni ile benki kama benki ambayo ina uaminifu mkubwa, na haifai pia kumfanisha Mtume na mabenki. Yanazungumzia katika zama zetu, sehemu unazoona kwamba pesa zako zitakuwa na amani ni benki, si ndio? Baadhi ya benki, Na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, wao ndipo walipokuwa wakitunza mali zao. Kila Mkuraishi ilikuwa mtu ambaye anayetunza mali za Makuraishi ni Mtume Muhammad, alikuwa akamuita Al-Amin, mwaminifu. Kwa hiyo naona hili ni jibu la kwanza la Abu Jahali kwa Al-Miswar bin Makhrama. Tumrudia rudia jina kwa sababu tunasoma ili nawe upate kule ili jina usilisahau. Swali la pili akamuuliza, mbona hamumfuati? Jibu la Abu Jahal, ya ibna ukhti tanaza'na nahnu wa banu Hashim sharafa, ewe mtoto wa dada yangu, sisi na hawa Banu Hashim, tutafafanua Sisi na hawa Banu Hashim tulikuwa tunagombania utukufu. Banu Hashim ndio ukoo wa Mtume Muhammad, maana ni Hashim bin Abdi Manafi, Abdi Manafi bin nani? Abdi Manafi bin Qusay, Qusay bin Kilab, Kilab bin Murra, Murra bin Kaab, sawa, mpaka mwisho. Kaab bin Lu'ay, Lu'ay bin Ghalib, Ghalib bin Fihr, mpaka mwisho wake ukoo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini na huyu tumesoma kwamba hawa ni Bani Makhzum, sio Bani Hashim. Sasa anasema sisi Bani Makhzum na Bani Hashim tulikuwa tunagombania asharafa, utukufu, heshima. Fa at'amu wa at'amna, wakalisha na wakatulisha. Wasakau wasakaina, wakanywesha watu na sisi tukanywa kile walichokinywesha. Wa ajaru wajarna, wakakodisha hivyo kadha wa kadha, hata idha tajathaina ala rakbi, mpaka yani akisema Mwarabu tajathaina ala rakbi, yani mpaka tulipoingia katika mapambano na wao tukajiona sisi na wao ni sawa. Mwisho anasema qalu, hawa sasa Banu Hashim wanasema minna nabiyu, sisi tuna mtume huyu Muhammad ni nabii. Famata nudriku mithla hadha. Kuna mambo ambayo tumeshindana na Banu Hashim ikawa kama vile tunalingana sawa. Sasa natuletea hoja kwamba wao wana mtume, Sisi tutaweza vipi, tutadiriki vipi huu utume kama wao walivyodiriki? Kwa hiyo alikuwa anampa siri ya chuki yake kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Moja ni chuki ya ukoo, ni chuki ya ukoo, kwamba kumchukia Mtume sallallahu alaihi wasallam sio kwamba ni muongo Mtume, lakini wanamkubali Mtume ni wa kweli, lakini kinachomsumbua ni chuki ya nini? Ya ukoo, kwamba hawa wamepata utukufu siku nyingi, alafu mbali na kupata utukufu Bani Hashim siku nyingi wamepata utukufu, bado tena waseme kwamba wao mtume atokee kwao tena afu wakubalie. Inawezekana vipi hili? Haya mambo yapo hata kwetu sisi, sio? Katika zama tunazoishi mtu anaweza akawa ni mzuri sana, mbona wao tu, na ndio anayefaa kuliko watu wote, lakini mbona wao wao tu, mbona sisi sisi bado, mbona? Basi ndio huo wao wao na usisi sisi ndio unaokusumbua wakati wa nani? Wa Abu Jahal, ndio unaotusumbua sana hivi sasa. Wao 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 wao, sisi sisi. Hakutofanikiwa katika ulimwengu mpaka watu wafikie mahala waondoe wao wao na sisi sisi, wabakie na wao wao na sisi sisi, mpaka ibakie sisi ya hakika, kwamba sisi wote wote, sisi wote wote, ndivyo sivyo? Basi haya ilitokea wakati wa Mtume, na nukta muhimu naipata kumjua Abu Jahal chuki yake kwa Mtume Muhammad. Kwa sasa mpaka hapo tu unaposoma kalla innal insana la yatgha rahu staghna araaita alladhi yanha, wamunaje Muhammad wewe huyu jamaa huyu ambaye yanha anakataza abdan idha salla, mja wake pindi anaposwali. Nadhani sasa inaeleweka vizuri. Abu Jahal, moja ya vitu vilivyomfanya mtume kumkataza mtume kuswali si kumkataa mtume, ni kukataa kwamba sharafu mbona inaenda upande mmoja tu, mbona utukufu waenda upande mmoja? Si lazima, kwa sababu hao kwamba Quraish, unajua wale Makuraishi hawa singepata utukufu ila ni kwa sababu ndani yao yuko Mtume Muhammad ni kwa sababu ndani yao yuko Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndio maana ule utukufu wao umeitwa Quraish, na kweli Makuraishi ilikuwa ukishindana naye chochote anakushinda. Na Quraish ni tasghiri ya Qirash, mabwana, tasghiri ya Qirash. Najua Qirash, Qirash ni yule nyangumi. Nyangumi yeye anaweza kumeza samaki wote wale baharini, ni samaki mkubwa kuliko wote baharini. Nyangumi hapatikani katika bahari zetu hizi, ila kwa awe amekufa amesombwa mpaka aletwe hapo, lakini nyangumi sio kitu ya mchezo. Anapatikana sehemu za baridi kali sana huko Greenland, kwenye bahari ya nini, Arctic Ocean ile, bahari za baridi kali zile, ndio nyangumi unaweza ukamkuta huko sana, na mafuta mengi. Sasa Qirash, sasa hawa wanaambiwa kwamba sumi al-Quraishu bidhaka, wameitwa Makuraishi kwa sababu hiyo, kwa sababu wao wanameza. Yani ukifanya biashara jua huyu bwana biashara yako ataimeza tu, ukifanya jambo la maana atalimeza, kwa sababu wao ni damu ya Mtume Muhammad, ndani yao kwa Mtume Muhammad, lazima iwe hivyo. Lakini wengine wamesema sumi al-Quraishu litakashuri wa huwa tijaratu waliktisab, wameitwa Makuraishi kwa sababu ya takashur, ile kuweza sana kufanya biashara. Na takashur ni nini? Ni atijaratu waliktisab, ni kule kufanya biashara na mambo mbalimbali ya uchumi, ya kuchuma, na akifanya alikuwa na mafanikio makubwa sana. Sasa sharaf, utukufu wa Makuraishi kwa Waarabu wengine wote, hao Bani Makhzum, kina Bani Makuraishi na wa Bani Hashim, sio kila Quraishi, Quraishi wa Bani Hashim ambao ndani yake kwa Mtume Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
Acha akina Bani Kalbi, Bani Saham, Bani nani na Bani nani, Bani Taimi au Bani Adi, asi hao. Umefahamu? Makuraishi wawe upande huu wa Bani Hashim. Kwa hiyo utaona hilo ni jambo la kwanza, lakini kuna mjadala ulifanyika kati ya yule ambaye ilishuka wailul likulli humazatin lumaza kwa ajili yake. Kama mnakumbuka tafsiri za nyuma, Al-Akhnas bin Shuraiq. Al-Akhnas bin Shuraiq alikuwa na tabia kumng'onga sana Mtume Muhammad. Akimwona Mtume kakaa anamng'onga, kama kageuka kule anamng'onga, kumng'onga kusijulikana. Akiwa hayupo Mtume anamsema vibaya sana, anamzushia mambo ambayo hayapo. Ikashuka wailul likulli humazatin lumaza kwa ajili yake. Rejeni hiyo tafsiri zipo kwenye Sasa pamoja na ubaya wake katika vita ya Badri, kabla Abu Jahali hajauawa, walikaa na Akhnas bin Shuraiki. Akhnas bin Shuraiki anamuuliza maswali kuhusu Mtume. Ya Abal Hikam, akhbirni an Muhammad. Ewe Abal Hikam, nipe habari kuhusu Muhammad. Asadiqun am kadhibun, ni mkweli au mwongo? Abu Jahali akamwambia waihaka. Unajua waihu inatumika sehemu zote mbili, katika tarahum na pia katika iqab, kwamba ole wake au waihaka, upate kheri wewe na kuombea kheri. Wallahi inna Muhammadan la sadiq, na hapa hakika Muhammad ni mkweli sana. Wama kadhaba Muhammadun qattun, na hajawahi kusema urongo Muhammad hata kidogo. Walakin idha dhahabat banu Qusay billiwai walhijabi wasiqaya wanubuwa famadha yakunu lisairi Quraish. Hamajibu naona asema Muhammad si muongo hata kidogo, ni kweli kwa yote anayosema. Haya maneno ya nani? Abu Jahal ambaye imeshuka araaita alladhi yanha abadan idha salla, aya hiyo imeshuka kwa ajili yake. Wamuonaje yule ambaye alimkataza mja pindi anaposwali? Anatoa majibu kwamba isipokuwa idha dhahabat banu Qusay, watakapoondoka, watakapochukua Bani Qusay biliwa, wanapoondoka pamoja na aliwa. Liwa ni mamlaka ya bendera, walikuwa bendera ni heshima, napewa mtu kwamba ile bendera ni jambo la heshima sana. Kwa hiyo wao madaraka ya bendera ilikuwa ni kwao. Alhijaba, hijaba ni ile service ya Al-Kaaba ambayo sasa hivi anafanya mfalme wa Saudia, service ya Al-Kaaba, usafi nini, pia ilikuwa Makuraishi. Sasa hawa jamaa bendera, service ya Al-Kaaba, alhijaba, asiqaya, kuwanyosha watu wakati wa hija, wanawapa watu maji. Ile watu walioenda hija, mnaona kwamba maji yanagawanywa, eh? Ukiwa mahala hapa unapewa tu, mtu anakupa maji, umekaa hivi, mtu anakurushia maji, anakupa maji. Na ile ugawaji wa maji yale ni tangu wakati huo kabla hata Mtume Muhammad hajapewa utume. Lakini hii asikaya ikawa ni hawa watoto wa Kuswai. Kuswai kiambiwa Kuswai, Kuswai ndo kamzaa Abdu Manafi, Abdu Manafi akamzaa Hashim, Hashim akamzaa Abdu Muttalib, Abdu Muttalib akamzaa Abdullah, Abdullah akamzaa Mtume Muhammad. Ndio maana huyu anasema kwamba hawa jamaa Bani Kuswai, ukoo wa Kuswai huu, ukoo wa Mtume, wakienda na mambo yote ya liwa, mambo ya bendera, service ya Kaaba, asiqaya, kuonyesha mahujaji, na arifada pia kuwapa chakula mahujaji, anubua na utume pia. Famadha yakunu lisairi Quraish. Wewe bwana huyu Akhnas bin Shuraik, kuna makuraishi wengine watapata nini? Hao wanachukua mambo yote bwana, hao watapata nini? Ndio sababu ya kumchukia nini? Hii ni sababu ni ile ile tu, asharaf, utukufu. Sababu ya kwanza imetokana na ukoo, Sababu ya kwanza, ya pili imetokana na hasadi, nafsi yake mbaya. Manake huyu kama vile kusema mimi huo utume siutaki, lakini na huyo Muhammad asipate na mimi nisipate, iwe ngoma draw moja moja. Umefahamu? Ni kama vile anasema hivi, ndio hasad. Na hasad ni ile kutamani neema aliyokuwa nayo fulani muondokee, na bila wewe kupata faida yoyote, hata ikimuondokea au iondoke ije kwako, pia ni hasad. Na kuna hasadi ya pili ambayo ni mbaya zaidi, kwamba wewe usipate na asipate. Ni kwamba kama vile wanaposema Waswahili kwamba akimwaga mboga au unamwaga ugali, wote msile. Sasa Abu Jahal utaona alikuwa anasumbuliwa na hasad, na muumini ni maradhi mabaya kabisa. Inna la hasada yakulu la hasanati kama taakulu naru la hataba, hasadi inakula mema kama moto unavyokula kuni. Lakini pia nimependa niweke pia mjadala mwingine wa Abu Jahal. Na mjadala huu ni mzuri kwa sababu ndio sababu ukisoma Al-Jami'u al-Ahkam al-Qur'an, Al-Jami'u al-Ahkam al-Qur'ani ni tafsiri ni nzuri. Katika tafsiri nzuri ni tafsiri ya Imam Qurtubi hii Al-Jami'u al-Ahkam al-Qur'an. Kumeelezwa pale kwamba hii kuna aya hii, afaraaita man ittakhadha ilahahu hawahu wa adalla Allahu ala ilmi wa khatama ala sam'ihi wa qalbihi wa ja'ala ala basarihi rishawatan faman yahdihi min ba'di Allah afala yatadhakkarun. Afaraaita man ittakhadha ilahahu hawa. Kuna aya katika sura Al-Jathia aya 23 imeshuka pia kwa ajili ya Abu Jahal. Unamwonaje yule ambaye anafanya Mungu wake ni yale mapenzi ya nafsi, vile anavyotamani tamaa zake ndo anazigeuza kwamba ndio Mungu, anazitii tamaa zake. Unaonaje mtu huyu? Wa adalla Allahu ala ilmi, na Mwenyezi Mungu wa adallahu Allahu ala ilmi, na Mwenyezi Mungu akamwacha apotee, pamoja na kwamba anajua hakika. Wa khatama ala samihi, akapiga muhuri kwenye sikio lake na moyo wake, huyo bwana ambaye kapotea. Wajala ala basari ghishawa, akaweka juu ya sikio lake kizibo. Faman yahdihi min ba'di llah, nani mtu huyu atamuongoza baada ya Mungu? Wakasema iliyoshuka kwa ajili ya Abu Jahali ni hiki kipande tu, wa khatama ala samihi wa qalbihi wa jaala ala basari ghishawa, kwamba akaweka muhuri juu ya sikio lake na moyo wake, kaziba mwenyewe masikio asisikie maneno ya Mungu, na moyo hataki maneno ya Mungu yafike, na masikio na macho yake hataki yaone, kaweka kizibo. Faman yahdihi min ba'dillah, nani atamuongoza mtu wa namna hii baada ya Mungu? Sasa anasema kwa nini ishuke aya hii? Abu Jahali alizunguruka Al-Kaaba usiku mmoja akiwa na Al-Walidi ibn al-Mughira. Hawa wote hawa maadui wakubwa wa Mtume, na ni katika wale khamsatul mustahziin, wale watu watano ambao walikuwa wamembughudhi, wamdharau sana Mtume, akiwemo Walidi bin Mughira. Fatahaddatha fi sha'ni nabii sallallahu alaihi wasallam, wawili hao wakazungumza kuhusiana na jambo la Mtume Muhammad. Abu Jahali majibu yake anamwambia Walidi bin Mughira, wallahi inni la a'lamu annahu la sadiq, namwapa Mungu mimi najua hakika kabisa. Unaona, la a'lam, lamu ya muzahlaqa, wa inni la a'lam, na hakika mimi najua kwa hakika, annahu la sadiqun, unaona kwamba hakika yeye Muhammad kabisa ni kweli, ni kweli kabisa. Faqala lahum ma, ambia ma ma ma. Unajua ile ma inakuja kwa ma, kwa sakna he, mabwana, inakuja kwa sakna he. Ukitaka uilete kwa tanwini utasema Mahim mahim, manake acha acha hilo bwana, usisikike kabisa, usiseme, ndo mahma mahim mahim, hilo bwana, usije ukaambia mtu maana yake usiseme, alafu usithubutu kusikika kwa mtu mwingine yoyote. Unasema Muhammad, watu wa siri bwana, kwamba Muhammad ni mkweli, Muhammad hana neno, lakini angalia kilichoendelea baada ya ukatazo. Lakini akamuuliza mwenzake, wa madallaka ala dhalika, kitu gani kimekujulisha kwamba Muhammad ni mkweli? Akasema, ya Aba Abdi Shams, wewe baba Abdi Shamsi, kunna nusamihi fi sibahu sadiqa al-amina, tulikuwa tunamuita utotoni mwake mkweli mwaminifu. Falamma tama aqluhu wa kamula rushdahu, zamani ilipotimia akili yake na ukakamilika uwerevu wake, nusamihi alkadhaba alkhaina, tunamuita muongo, msaliti, mtu mkhinifu. Wallahi, na muapa Mwenyezi Mungu. Abu Jahal anasema inni la a'lamu annahu la sadiqun, mimi nina hakika kwamba yeye ni mkweli. Walid bin Mughira akamuuliza, fama yamnauka an tusaddiqa wa tu'mina bih, kitu gani kinakuzuia usimsadiq na usimwamini? Akasema, tahaddatha anni banatu Quraishi, wamewahi kunisimulia mimi, kunihadithia, kuniambia mabanati, wanawake wa Kikuraishi, anni qad tabatu yatima, kwamba mimi nimemfuata yatima Abu Talib, mtoto yatima wa Abu Talib, min ajli Kisra au min ajli Kasra. Ukisema min ajli Kisra, maana yake kwa ajili ya kitu kidogo. Kuna kitu kangeia alafu kanihonga. Sasa min ajli Kasra, kwa ajili ya mimi kushindwa. Sasa nimewahi kushutumiwa hivyo kwamba nimemfuata Muhammad, tena nimeshutumiwa na wanawake kwamba umemfuata yule mtoto yatima, yule mtoto yatima, mtoto wa Abu Talib yule, wewe umemfuata, tumesikia umemfuata wewe, sababu umepewa kitu kidogo. Ndio sababu eti hamfuati mtu. Wallati wal Uzza, hasa na apa kwa Lata na Uzza, inittabatuhu abada. Hii ni in kwa maana nafi, sitomfuata milele. Ndio ikazuka ikashuka hii aya, wa khatama ala sami'ihi, ametia vizibo, amepiga muhuri kwenye sikio lake, wa qalbihi, na moyo wake, wajaala ala basarihi ghishawa, akaweka juu ya jicho lake kizibo, kizuizi. Faman yahdihi min ba'dillah, basi nani atamuongoza baada ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Niliona muwe aeleweke kwanza Abu Jahal na ile, alafu tukija huku araaita alladhi yanha, wamuonaje yule ambaye alimkataza abadan mja idha salla, pindi huyo mja anaposwali. Ni kwamba ni lile tukio la Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama kutaka kwenda kuswali na ahadi ya Abu Jahali, la in raaituhu. Kuna ile nyingine nasema la in raaitu Muhammadan yasjudu inda alkaaba la ata'anna ala unukihi, lao nitamuona Muhammad anasujudu mbele alkaaba pale nitakanyaga juu ya shingo yake. Na kuna si mara moja hii, kuna wakati Abu Jahali hivi hivi alikuwa amekaa na wenzake. Soma Ar-Rahiqul Makhtum utakuta habari hii. Nimeona leo niwatajie vitabu vingi. Ar-Rahiqul Makhtum, na warejesha tena kwenye Ar-Rahiqul Makhtum utaona habari hiyo kwamba Abu Jahal alikaa na wenzake kwenye nadia yake, kwenye nadi kule. Nadia ni nini? Ni baraza, kwamba ni kijiweni, walikuwa wanakaa juu kwenye kama gorofa hivi kwenye juu ya Al-Kaaba, juu ya nani pale Masjid al-Haram. Wakamwona Mtume anakuja anaswali. Abu Jahali akasema, jamani, mmemwona yule Muhammad yule Kashawatia upumbavu sana miungu yetu, kasa miungu yetu wapumbavu, sisi wenyewe katia upumbavu akili zetu kwamba hatuna maana. Na hapa kwa Mungu, kesho nikimwona anaswali, kwanza kesho nitakuja na jiwe ambalo hilo jiwe hata mimi mwenyewe siwezi kulibeba, Alafu hilo jiwe nitakuja nitaponda kichwa chake. Sasa hilo jiwe hilo kwanza mkubwa kiasi gani mpaka yeye hawezi kulibeba? Na kweli ilipofika kesho yake wakatamani wale mabwana kwamba Muhammad aende akafanyaje, akapondwe, rejea Rahiqul Maktum, akaminywe na lile jiwe pale wakati anasujudu. Alipomuona kweli Muhammad anaingia, naye kabeba jiwe lake. Na huyu kila hizi stories zikija unaona kabisa alikuwa ni Abu Jahali kweli, baba wa ujinga. Maana ni vituko kwamba ni comedian, ne? Ni kwamba kabeba lile jiwe, alafu wakati mtume anasujudu alipotaka kumfikia karibu akarudi kinyume nyume na lile jiwe likawa limemganda. Maana ni jiwe kubwa. Unajua kuna wakati unaweza ukabeba kwa sababu ya hamasa. Ile hamasa ikiisha sasa ndio unaona uzito wake. So unaweza ukapanda mti, ukapanda juu ya mti kwa sababu una hamu, wazungumzia wakati utoto, watu wengi utotoni. Kwa sababu una hamu ya kupanda, unapanda haraka haraka tu. Kwenye kushuka sasa unaanza kulia kwa juu kule. Ndio ile utokea nani? Abu Jahal. Kabeba jiwe zito kwa sababu ya nadhani adrenaline hormone. Inamsupport adrenaline hormone kwamba hamasa yake kwamba akaweza kubeba. Sasa ile hamasa kashindwa, ile jiwe sasa ndo anagundua kumbe zito, na Mungu kaligandisha sasa. Na anarudi kinyume nyume. Wale jamaa anamuuliza kwamba nini bwana? Si Allah bwana, nimeona bwana ngamia huyo hapa, nimeona ngamia bainahu wa bainahu naqa, kati yangu na kati yake, baini wa bainahu naqa, nimemuona ngamia kati amepanua mdomo, mwisho wa nini kimo changu. Sasa ningemsogelea kidogo tu ile nitafuna. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema yule alikuwa ni Jibril. Alikuwa ni nani? Jibril. Lau angenisogelea angemkata kata vipande pande. Huyo ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na Abu Jahali hivi visa ni vingi. Unakumbuka ile kisa ya Al-Irashi kipo kwenye Nurul Yaqin. Al-Irashi. Na vitabu vingi vya sera, Aradhul Unufu pia nadhani kipo. Al-Irashi si Muislamu na anapatikana wakati wa Mtume. Wamefanya biashara na Abu Jahali. Abu Jahali pesa ile partnership ile. Abu Jahali kaamua kumdhulumu mwenzake Myahudi. Na akamwambia nenda kokote. Nenda kokote kanishtaki. Akafika kwa Mayahudi, akafika kwa Makuraishi kwenye ile kijiwe chao. Akamwambia bwana, ukitaka bwana hapa upate haki yako mfate Muhammad. Amshtakia Abu Jahali kwa nani? Kwa Muhammad. Na kweli akashtakia kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, twende mpaka nyumbani kwa Abu Jahali. Unajua huyu Abu Jahali na Mtume Muhammad wao walikuwa wakifananisha chama na Mogera. Kwa hiyo watu kuna wale ambao wale ni Makuraishi wanapata ushabiki kwa wataka kwenda kuona kitatokea kitu gani Muhammad akikutana na Abu Jahal. Kufika kule Abu Jahal kawa mnyonge sana, maana alipogonga hodi mke anamwambia ni Muhammad anakuja. Kutoka kamuona Mtume anamwambia neno moja tu, mpe haki yake huyu. Allah ala nabii, mpe haki yake huyu. Akatoka kwa unyonge sana, akatoa haki yake na ziada. Wale jamaa waliofuata wale wapambe sasa, na mkewe pia, mbona wewe vipi? Mbona umekuwa mnyonge sana kwa huyu bwana?
Asa nimeona kitu ya ajabu sana, nimeona simba bega lake la kulia na bega la kushoto. Walikuwa wanasubiri jibu langu tu. Basi araaita alladhi yanha abdan idha salla, waonaje yule ambaye huyu bana huyu. Ndio maana ikawa istifahamu ya taajub, kumstaajabu anayefanya haya pamoja na misukosuko yote ni huyu huyu Abu Jahl. Araita alladhi yanha, ile istijab, ile taajub, ile ni kushangaa, huyu pamoja na yote haya bado anamfuatafuata Muhammad kiasi hiki. Araita alladhi yanha abdan idha salla, je, unamuonaje yule ambaye anamkataza mja wa Mwenyezi Mungu pindi anaposwali? Hiyo abdan tumesema ni nakara kwa tafkhimi. Naona tuishie hapo, hiyo hapo leo imetosha. Araita alladhi yanha abdan idha salla. Kabla ya kumaliza, kuna swali kutoka Marekani, Tisona Marekani, Tisona Marekani. Sheikh Yusuf, tunampenda sana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lakini hatumuoni katika ndoto zetu. Je, tufanye nini ili tuweze kumuona kipenzi chetu kwenye ndoto? Zidisha ukaribu na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ukaribu wa vipi? Uzidi kufuata kile alichokuja nacho Mtume. Bu'ithtu liutammima makarim al-akhlaq, mimi nimetumwa, nimetimilizwa, yani lengo mimi la kutimilizwa, kutumwa, kuletwa kuwa mtume ni kutimiliza tabia zilizokuwa nzuri, kutimiza, kukamilisha. Ina maana mitume wengi walifanya kuhusu tabia, lakini kupata tabia kamili ni kwa Mtume Muhammad. Sasa ili umuone kipenzi chako Mtume Muhammad, kipenzi chetu Mtume Muhammad, alaika bi akhlaqi hasan, lazimiana na tabia nzuri, shikamana na tabia za Mtume Muhammad. Utazipata vipi? Hapo utalazimika mambo mawili makubwa. Jambo la kwanza, umsome Mtume, umjue. Kana rabi'atan baina qaumi, Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa ni mkati na kati baina ya watu, si mrefu, laisa bitawili mumakhit wala bilqasiri mutaraddidi, hakuwa ni mrefu ule wa ngongoti, urefu unaotisha, wala ufupi ambao juu na chini kwa kutana katikati, ukajaa hapo katikati. Hakuwa hivyo Mtume, lakini alikuwa Mtume kana rabia baina alqaum, alikuwa ni rabia baina alqaum, ni mtu wa kati na kati baina ya watu, hakuwa mrefu wala mfupi. Mtume sallallahu alaihi wasallam hizi Kurdus, ni hadithi ya Sayyidina Ali hiyo, ndio anayemwelezea kaka yake alivyo, ni kwamba Mtume ilikuwa mikono yake ni mikono ambayo ina mifupa mikubwa na kiganja chake ni kinene, na uso wake wakati mwingine Abu Huraira anamweleza, anasema ilikuwa kashamsi tajri fi wajhi, kama vile jua linapita juu ya uso wake namna anavyong'aa. Yule Rubaya binti Muawidh aliwahi kuulizwa, maana yake aliwahi kumwona Mtume, ni mwanamke huyu, uso wa Mtume ulikuwaje? Asema yani lau raaitahu la raaita shamsan talia, lau ungemuona ungefikiri lile jua linalochomoza. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa na uzuri, umeona hapo, maana yake alikuwa na uzuri ambao hauelezeki, lakini alikuwa na ung'avu. Wakati mwingine anamuona kama ni Badr. Mtume alikuwa akipendeza anapokwenda na anaporudi, na anapotoa na anapopokea, na anapolala na anapoamka, na anaposema na anapokaa kimya, na anaposimama na anapokaa.
Sallallahu Muhammad.
Kwa Kwa hiyo alikuwa usome umjue, ukimwona useme ndiye huyu. Sawa, ukimwona huko kwenye ndoto useme huyu ndiye, ndio sifa zake Mtume Muhammad. Mtume sallallahu alaihi wasallam wamekataa wanawazuoni kwamba huwezi kumuona katika hali ya aibu, hali ambayo haipendezi, lakini lazima sasa usome umbile la Mtume ulifahamu vizuri, lakini baada ya kulisoma umbile la Mtume jilazimishe kufuata tabia, mwenendo wa Mtume. Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Basi naona kwa kiasi hicho itoshe, jambo la namna hiyo litoshe, ni kwa jitihada tu kwa kiasi changu, lakini najua majibu makubwa na mazuri zaidi kuliko hilo. Subhanaka Allahumma bihamdik ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaika. Allahumma ij'alna min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.